Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hapa Zari the Boss, Team Zari wameweza kufurahia sana bwana.
Okay.
Na kumbe hiki kitu bwana kilikuwa kinaumiza eh?
Okay. Yeah, Hamisa kuonekana
Hamisa kuonekana kapostiwa Shade Room.
sana walikuwa wanaumia sema
Alafu juzi jana tu hapo wametoka kuchamba. Wenzako wanaingiza madolari.
Jana posta za Shade Room ambako upate hata 100. Mange Kimambi pia asha kusema kwamba siku Zari the Boss Lady akipostiwa The Shade Room tutaona rangi, tutaziona kila rangi.
Shade Room.
Lakini naweza nikasema kwamba bado hajapostiwa by the way Zari, kwa sababu imepostiwa
Reality show.
show yao ya wote.
Wote.
Kwa hiyo maana yake kule sema Zari kama Zari.
Na katika kuandika hawa za Shade Room hawajataja Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady. Wamewataja tu Young African Fema hao wote. Kwa hiyo maana yake Zari kama Zari peke yake, kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuibeba hata hii show nzima, hawajaandika kitu kama hiko. Kwa hiyo unaona kabisa bado Zari kama Zari kwenda kule kupostiwa, japo kwa amepostiwa sawa, lakini ni show nzima. Show kama show.
Hapa The Shade Room wameweza kuposti bwana kipande fulani cha ile reality show, alafu unaona timu Zari walivyo wajanja, wakapiga kale ka reality show kaka play, ikafika pale kipande cha Zari wakagandisha, alafu ndo waka screenshot ka.
Kama tuko huku. Kama tuko huku.
Alafu anasemaje kwamba wakatagi pale press play pamoja na Romis, anasema you all need to get into Young Famous and African on Netflix. Anasema kwamba kama umeshaitazama basi let's talk below, kwamba kama umeshaicheki hiyo filamu hiyo reality show basi tuongee hapo chini.
Sawa.
Zari Nation wamekuja kuchukua hiyo, alafu nakuja na kusema kwamba proud, alafu akaweka emoji ya vidole vitatu pamoja na moto,
Tuko the Shade Room ambako Hamisa alikuwa analingishia. Hamisa aliandikwa mara mbili
alafu akaweka hashtag shoga yangu alipostiwa kwa kudanga. Sisi
Lakini wao wamepostiwa kwa kazi. Hajapostiwa Hamisa peke, Zari peke yake.
jamani, imepostiwa show.
Show. Na sio Zari peke yake. Yaani show kama show maana yake kwa sababu ina trend, inafanya vizuri. Vijana walio mle ni mastar. Kwa hiyo maana yake wale wote imesababisha, yani kama vile kwa sababu ni Waafrika mastar ma famous, kwa wamo mle ndani ya show moja, wakabidi wachukuliwe, wana trend duniani. Kwa hiyo wakasema acha tu waposti bana. Maana hii inaongelewa sababu sisi kama page kubwa ya dunia, Marekani hapa, kwa nini tusiongelee na sisi ile swala kidogo? Wamebidi wamposti, lakini sio kama ni Zari kama Zari peke yake. Ilikuwa ni Zari labda angemsifia kwamba mwanamke pekee kwenye show ambaye ana trend kwa sasa hivi anafanya vizuri ni Zari the Boss Lady. Hapo tukasema kwamba Zari kapostiwa kama Zari the Boss Lady, lakini sasa hivi wamepostiwa kikosi kazi wote, mle kikosi cha Mzinga wote wamepostiwa, kina Mondi, kina yani wote ambao wamehusika.
Kwa sababu hapa Team Monde na yenyewe Team WCB watakuja wa screenshot
Tuko the Shade Room. Tulio huku sisi. Konde Boy yuko wapi?
na Diana Kai na atakuja posti.
Na yeye anasema kwamba naye tuko hivyo, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa mashabiki wa Zari, msiseme kwamba Zari
Mashabiki wa watu baba wataposti.
ka posti hivyo, yani kila mtu kwa lengo yake.
Lakini Team Zari bwana anasema shoga yangu alipostiwa kwa kudanga.
Kwa alipostiwa yuko na Rick Ross. Hivi Rick Ross ndo kampeleka kule mara mbili kote. Rick Ross kuonekana na comment kwa Hamisa, your future is bright, akaja akapostiwa kule Hamisa Mobetto, tena ikaja ikaonekana ile ya Dubai, tena akapostiwa.
Dubai.
Kwa mambo ilikuwa ni hivi pambe. Kwa Hamisa shapazoea kule sana.
Sasa hivi akija kuonekana huko kwenye nali kwenye ng'ombe, hii ndo atapostiwa sasa.
Kwenye admin yule anayeendesha ile channel, ile account ile hiyo page. Anamjua Hamisa. Tena vipi kafanya tukio gani huyo Hamisa? Umemleta? Huyu kafanya tukio na Rick Ross. What? Anaandika another thinking Hamisa I make headlines.
Huyu mwingine anasema kwamba she made me proud. Anasema kwamba salamu kwa majirani, hatujapostiwa kwa kudanga. Asante Queen Z kwa kutuheshimisha Z gang.
Timu Zari hao. Kwa maana yake Hamisa aliwadhalilisha mashabiki zake. Kwamba tujapostiwa kwa kudanga. Tumepostiwa kwa kazi. Kazi yetu ndio imetufanya tufike kule. Hizo timu Zari mnaamini kwamba Zari ndo kabeba show nzima. Ndio hapo mnapokuja watu wanaposema mnakosea. Zari kabeba show nzima, Zari ndo kaongoza, Zari ndo kafanya nini? Hapana.
Sasa kama mwenyewe bosi wao ndo aliwaambia
Anaambia kwamba guess what?
Kwamba Netflix ina trend, lakini the second one.
Second one. Guess who? That is the boss lady, baby. I love you for your support. Zari, sawa una trend. Lakini sasa kwa kutrend ndo kutuaminisha kwamba Zari ndo kafanya vizuri zaidi ya wote mle ndani. Sema tu una mashabiki, inaweza kuwa mashabiki zako milioni 10, labda wale wengine ukimtoa Diamond, labda wengine followers wao, labda wale madada wengine hawakufikii wewe, huenda ndio maana ukuta una mashabiki ambao wanakufuatilia, mashabiki ambao wanakupenda.
Hapa mwingine angaja akasema kwamba yani wanaojiita wadogo wanapostiwa kwa kudanga, ila wanayemwita mbibi anapostiwa kwa kazi. Proud of you Zarina. Yani jamani, yani. Basi tumzali mimi nimewapa hii show.
Ni Zari. Show ni Zari, ameandaa yeye na yeye ndo main character, yeye ndo kila kitu, yeye ndo kila kitu, yani mle, yani ndo ana director, anaelekeza, yani yeye ni ya kwake. Wengine hawapo. Sababu mzali wenyewe anaona kama sisi tume, yani Zari tu peke yake ndo anaonekana mle jamani. Wapo wengi. Hao watu labda hawajui kama Zari yumo. Yaani wanakuwa wanaposti tu vipande wa Zari, anasema Zari tu hapo ndo wanamsubiria. Cheka alipofika tu Zari wamshangilia wote. Wanampokea kwa shangwe.
Nadia ameshindwa kupumua.
Hata anashindwa kupumua kwa sababu ya Zari the Boss Lady kafika. Jamani, kweli. Haya bana, ongereni bana, ushabiki ndio unatakiwa hivyo. Upo tayari kufa kwa ajili ya mtu, uko lazima kumtetea mtu kwa.
Kisha siku atakuja anasema wewe wengine wote walikuwa wanavuruga tu. Yaani
Zari ndio napatia Kiingereza cha Nadia kibovu. Lakini Zari kwa amenyoka hivi. Haya bana, sisi yetu macho.
tayari. Hapo mwingine akaja akasema kwamba uwi my baby ana trendi hadi Shade Room na ha trendi kwa kudanga, ila ni kazi ya mikono yake. Mama Zari the Boss Lady ametrendi nyie, na sio kwa kutingisha mawowowo na kujirusharusha kwa wanaume. Cheers Mama T. Tunyoshe Mama P.
Tunyoshe Mama P.
Tunyoshe Mama P.
Yaani tunyoshe Mama P ndo. Yaani Mama P anyoshwe. Ndo nani Mama P?
Sijui
Au Mama P ndo atunyoshe mtu, atunyoshe watu au
tunyoshe Mama P, labda hivyo anakuwa ameshati.
itakuwa Mama P labda ndo Mama P nani tena anataka anabifu na Zari tena anyoshwe. Sawa?
Hatari wanajikubali.
Sana wanafurahia mno. Ni hatua kubwa lakini kwa sababu Zari huenda kutegemea hata wanamlikisha Zari.
Sema wao wanajisahau sasa wanammilikisha.
Zari huenda pia hakufikiria kwamba atakuja siku moja ifanye kitu ambacho kitafikia hatua kitu trend kwenye mambo ya Netflix ya The Shade Room, si vitu kama vile. Kwa hiyo basi mimi anafurahia sana.